Jina naitwa John Moshi, ni mhitimu wa VETA Chang'ombe. Mimi hapa ni mbunifu baada ya kuhitimu chuo katika mafunzo niliyopata VETA ya useremala. Baada ya kumaliza, niliweza kuanzisha kiwanda kidogo cha saa za ukutani ambazo ndo hizi mnaziona hapa. Nilikaa chini nikabuni biashara za kufanya wakati bado sijamaliza chuo. Nikaangalia bidhaa ambayo ninaweza nikazalisha ndani ya nchi kwa malighafi zetu ndani ya nchi bila kuagiza nje ya nchi. Na ndipo nilipokuja na wazo la hizi baada ya kuchambua zote. Na nilipoanza wengi walikuwa wanaogopa, wanasema bei zitakuwa juu, lakini bei za kawaida na zinashindana na bei ya bidhaa zinazotoka nje ya nchi. Na sasa hivi watu wameshaanza kuelewa kwamba, na wengi hawachukui sasa hivi bidhaa za nje ya nchi ambao wananifahamu. Wengi wanakuja kuchukua hizi sababu anaweza kuamua mwenyewe iwe vipi anachotaka, yani tukamfanyia vyovyote anavyotaka na kwa gharama nafuu. Katika ufundi wa seremala au kwenye mafunzo yanayotolewa VETA, kuna vitu vingi vinafundishwa. Kuna mambo ya ujasiriamali ndani yake, namna ya kutumia elimu unayoipata ili uweze kunufaika pia kukusaidia kuanzisha kitu kipya mwenyewe binafsi kuliko kwenda kutafuta kazi kuajiriwa. Kwa hiyo hii ni moja ya faida ambayo nilinufaika kuipata ndani ya VETA, kujifunza namna ya kujitegemea na kubuni vitu ambavyo vitasaidia pia watu wengine na kutoa ajira kwa wengine. Tazama saa kama hizi ni nzuri, na lengo ni kuwa na kiwanda kikubwa sana ndani ya Tanzania, kisha hata Afrika Mashariki na Afrika nzima. Kwa hiyo kilianza taratibu, bidhaa mwanzoni zilikuwa sio nzuri sana, lakini kadri siku zinavyoenda kwa kutafuta maarifa mengi zaidi na kukaa na mafundi pia wa VETA zaidi na walimu, nilifanikiwa kuboresha bidhaa zangu na zimefikia kwenye kiwango kizuri. Sasa hivi imefika hatua mpaka tunaweza kupata mtu anachukua bidhaa anasafirisha mpaka nje ya nchi. Mfano ni miezi miwili iliyopita kuna ambazo tulipeleka Australia zikapokelewa vizuri. Kuna kama hii nayo inahamasisha ukomeshaji wa ujangili. Hii ukiangalia imetumika ngozi ya mbuzi yenye manyoya yake kabisa. Imekatwa vizuri ikawekwa, alafu pia ikawekwa vinyago vya tembo. Saa hii imeweza kutoa au kuongeza soko la bidhaa ya ngozi Tanzania ambayo imekuwa ni kilio kikubwa sana. Ngozi imekuwa ni kitu ambacho kinapigiwa kelele sana kwamba soko lake liko chini, liko chini. Lakini kwa bidhaa hizi sasa tumeweza kuanza kununua ngozi nyingi na kuzalisha saa za kutumia ngozi.